Baadaye Yesu kwa macho ya roho anamwona mkuu wa ulimwengu anakuja. Yaani maana shetani anakuja. Yesu kama wanafunzi wake, jamani, mkuu wa ulimwengu huu yuaja, lakini japo anakuja hana kitu kwangu, hana kitu. Manake hana dhambi kwangu ya kumpa kibali yeye kuja kufanya uovu kwangu. Yaani hana kitu kwangu. Amen. Ananijia ni kweli, lakini hana kitu kwangu. Kwa nini? Hamna uovu wake kwangu, haupo. Anakuja tu kwa sababu ya tu dunia yake mbaya, lakini kwangu hana kitu. Umeelewa? Sasa shetani, ukifanya dhambi unakuwa na kitu chake, anakufuatilia, anakuja kwako. Kwa nini? Una cha kwake. Ndio maana ukipangisha nyumba mtu ambaye hajaokoka, pana wakati wachana kuja pale, japokuwa mtumishi wa Mungu umekaa pale, umeweka ulinzi nyumba yote, si ndio eh? Na malaika kwa upande wanazingira nyumba yao wanalinda, si ndio eh? Maana malaika wa Bwana hufanya matuo katika nyumba wa mchao, uwaponye na kuwaokoa. Sasa kama umemweka mtu ambaye hana Yesu wala hamtaki Yesu, ndani yake amejaa mauzauza ya kufa mtu. Usiku akija wachawi wakikutana na malaika ambao malaika wanalinda pale, wale malaika wanazuia wale wachawi wasiingie, si ndio? Wale malaika wanajitetea, sema sisi yuko wa kwetu humo. Yupo wa kwetu, yupo hatuji kwa wa kwenu. Kuna wa kwetu yuko humo, tunakuja kwa wa kwetu. Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine wanapata nafasi wachawi kwa sababu tu katikati yako yuko Yona. Umembeba Yona, anafungua mlango wa wachawi kuja kuwaletea matatizo. Leo mtupe nje kwa jina la Yesu. Leo mtupe nje kwa jina la Yesu. Leo mtupe nje kwa jina la Yesu. Amen. Kila Yona wa maisha yako anasababisha unataabika kwa sababu yake. Leo mtupe nje kwa jina la Yesu. Leo mtupe nje kwa jina la Yesu. Leo mtupe nje kwa jina la Yesu. Iwe ni dhambi, iwe ni uovu, iwe tabia mbaya, iwe maneno mabaya, iwe ni masengenyo, jambo ambalo ni baya, leo tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje, tupa nje kwa jina la Yesu. Amen. Kwa Yesu anasema anakuja kwangu lakini hana kitu.